Tukio la kuzisimika amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi tayari limeshachukua hatua. Kiongozi wa kanisa la Roman Catholic ndugu Pope Francis, ambaye aliwaongoza viongozi wengine wa dini ili kuweza kutekeleza maagizo hayo. Maagizo yanayoonekana kubeza mpango wa Mungu kupitia mtume wake Musa. Zifuatazo sasa ni amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi zilizozinduliwa rasmi hapo siku ya jana katika mlima wa Sinai. Amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi tayari ziko mikononi, na utaratibu wa kuzitangaza na kuzishikilia utafanywa na dini mpya inayojulikana kwa jina la Chrislam, ambapo makao yake makuu yako nchini Abu Dhabi. Uzinduzi wa amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi ulienda sambamba na suala la kuomba toba kwa kushindwa kuyatunza mazingira, na badala yake tumeshindwa kuomba toba ya kweli ya dhambi tunazozifanya kila uchwao. TanAfrica tunafahamu fika wapo watakaoweza kuwaza tofauti na haya tunayoyatoa, lakini maonyo katika vitabu vya dini ama misafu yote ya dini iliwahi kuzungumza, ole wake amtegemeaye mwanadamu. Baadhi yetu tuliweka imani zetu kwa viongozi wetu wa dini, na baadhi yetu tuliweka imani zetu kwa viongozi wetu wa siasa. Kwa bahati mbaya sana, viongozi wa dini na viongozi wa siasa ndio ambao wanaotumika katika kuwaondoa watu kuwa karibu na uso wa Mungu. Jambo kubwa ambalo mimi na wewe tunatakiwa kujiuliza siku ya leo, mkutano wa mazingira ambao umehusisha zaidi viongozi wa kisiasa ulimwenguni, na huku luninga zikiwa zinaonyesha kila linaloendelea katika mikutano hiyo, hasa yanayowahusu wanasiasa, lakini yanayoendelea nyuma ya pazia yanayowahusisha viongozi wa dini hawayasemi. Je, ni kwa nini? Baadhi ya mambo yaliyofanyika ama yaliyotekelezeka katika mlima huu wa Sinai ni pamoja: kwanza, na kuzindua amri 10 za mabadiliko ya tabia nchi, lakini pili, kuvunja tablet ambazo walienda nazo katika eneo hilo, na ikiwa ni ishara ya kukejeli kitendo cha Mungu ama Musa, ambapo alizitupa zile amri 10 baada ya makasiriko alipowakuta wafuasi wake wakiabudu ng'ombe ama sanamu ya kuchonga. Eneo jingine walikwenda kuungama kwa kushindwa kwao kusimamia mabadiliko ya tabia nchi kutokutokea. Na sasa ni kejeli nyingine kwa Mungu, kwa maana eti wanatubu kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na hawatubu kwa sababu ya dhambi. Ndugu zangu, jambo ambalo ninatamani sana kumalizia ni moja. Endelea kututegea sikio TanAfrica. Yako matukio makubwa yametokea ambapo tunatarajia kuyaleta kwenu muda si mrefu, na ni matukio ambayo yanahusiana sana na maandiko katika kitabu cha Ufunuo na Daniel, lakini tofauti na hapo kwenye masafu ya Quran. Tunayo haya yote. Endelea kututegea sikio. Wanasiasa ni watu ambao tayari wameingia kwenye mfumo wa kusababisha maisha ya wanadamu kuwa ni magumu kuliko jana, na yeyote ambaye atakayeonekana kuja kufanya uwepesi wa maisha ataondolewa mara moja. Na yote haya wanataka wayafanye mpaka ifikapo mwaka 2030 mpaka 31, basi utawala mpya wa sheria moja, dini moja, na serikali moja uanze kuchukua hatamu. Na kutokea hapa katika studio za TanAfrican TV sina la ziada. Simon Mzwanda, tukutane tena wakati mwingine.